Zaidi ya familia 6,000 za wafugaji katika kaunti ya Isiolo wamekabidhiwa hati miliki za ardhi. Wafugaji hao wa maeneo ya Oldonyiro na Ngaremara walipokezwa hati miliki hizo za ardhi na Waziri wa Hazina ya Kitaifa Ukur Yatani.
Sana.
Ile staff na pengine mmoja wao atapeana brief.
Leo Rais amenituma nije nishuhudie vile mnapewa titles ya kumiliki ardhi. Nimestuka sana kusikia kwamba kutoka wakati tumepata uhuru mpaka leo titles ambayo imepatikana Isiolo mzima ni titles 300 pekee. Hiyo inamaanisha kwamba tuko nyuma sana, na hivi viongozi ambao tumekuwa na hawa miaka hiyo yote, miaka zaidi ya 60, hawakufanya kazi vile inatakikana. Serikali ni moja tu, ni ya Uhuru Kenyatta, na serikali ambayo inakuja ni Azimio, ni ya Raila Amolo Odinga.
Leo tuko na bahati tumepata title 6,000 na Ngaremara ikiongoza kwa wingi. Ngaremara iliweza kufaidika na title karibu 4,500.
Mambo ya titles, mimi nataka kushukuru nyinyi sana watu wa Ngaremara, wa Turkana na Samburu. Nyinyi mulikataa mambo ya fitina na mkafuatilia mambo ya title. Sasa mmepata title. Kwa hivyo hiyo title sasa ndio kitu ambayo inaonyesha wewe ndio unamiliki hiyo. Bila hiyo watu watakuja tu kuwafukuza. Kwa hivyo hiyo ndio kitu muhimu.
Tunashukuru sana sana hii administration ya President Uhuru Kenyatta, kwa sababu tukiulizwa ni nini tutakumbuka na serikali ile, serikali ya Kibaki ya wakati ile tunakumbuka kwa sababu ya Isiolo Marsabit Highway mpaka Moyale. Hii tunakumbuka kwa sababu ya hii title si title tu ya kawaida. Sisi tunaiita generational title kwa sababu babu, mababu mpaka maancestors zetu, jambo hili haikufanyika wakati yao, imefanyika wakati wetu. Sasa tunashukuru zaidi.
Nimeshukuru sana mwenye ameletea sisi title, tumekubali kabisa akuwa mtu yetu, kwa sababu hii area yetu alikuwa tunakaa bila chochote. Hatuoni kama ni area yetu, kwa sababu kama una title akubali. Kama ameingia, tumeshukuru mwenye ameleta. Tulikuwa naogopa kijanga kwa sababu hatuna title. Mwenye ako na title kama atakuja atakung'anyang'anya.